Love me, love me, love me, love me.
Lakini Steve, kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani mpenzi wangu? Wewe niambie tu. Nakusikiliza.
Love me, love me, love me.
Kuanzia leo hii Steve, naomba niwe naishi na wewe. Sitaki tena kukaa mbali na wewe, kwa sababu mimi bila wewe siwezi, na nishatambua kuwa furaha yangu ipo kwako. Nakuomba.
Unahisi mimi nawezaje kukataa hilo mpenzi wangu? Na hali ya kuwa unajua mimi nakupenda sana. Ha? Haina shida mpenzi wangu. Hapa ni nyumbani kwako. Yaani hata usiponiomba pia ulikuwa na maamuzi hata yeye mwenyewe tu kuja hata na mabegi yako kufanya maisha na mimi. Sina kipingamizi na wewe. Naamini wewe mwenyewe unalijua hilo. Na katika siku ambazo nimefurahi, nimejisikia amani ni leo hii. Kwa sababu umeongea kitu ambacho sijawahi kufikiria. Karibu sana mpenzi wangu. Uwe mama mjengo. Hapa ni kwako bana.
Love me, love me, love me.
Za saizi kaka.
Salama. Karibu sana.
Asante sana. Samahani, nimekuja hapa kufuatilia swala la kodi. Bila shaka kodi yako imeshaisha, ndio nimekuja kuchukua kodi ya awamu nyingine.
Iko hivi. Kuhusiana na swala la pesa, mimi nimeshamalizana na Steve. Na kama kuna jambo lolote ambalo wewe labda unahitaji kulifahamu kuhusiana na mimi kuendelea kukaa humo ndani, ni vyema ukamuona Steve, kwa sababu mimi wewe sikufahamu. Mimi mtu aliyenipangisha humo ni Steve, na ndo mtu pekee ambaye mimi tunaongea naye kuhusiana na masuala ya kodi. Kwa hiyo labda ungekuja na Steve akakutambulisha kwangu, ingekuwa ni bora zaidi, ili siku nyingine ukija nisiweze kukushangaa.
Sawa. Huenda umenijibu yote hayo kwa sababu hunifahamu vizuri mimi ni nani. Naitwa Aisha. Mimi ni dada yake na Steve huyo ambaye unasema huwa unampa pesa. Kwa hiyo basi, this time mimi ndo natakiwa nichukue hiyo pesa. Ndio maana nimekuja hapa kuchukua kodi. Nadhani hapo kakaangu umenielewa. Mimi ni dada yake na Steve, dada yake. Angalia lips zangu, dada yake. Naomba pesa.
Oh. Wow, vizuri. Sasa nafikiri labda ungeanzia mwanzo sentensi hii ambayo umeimalizia, ningekuelewa na wala tusingefika mbali. Nashukuru Mungu kwamba nimeziona lipsi zako, ni nzuri sana. Ila kuhusiana na masuala ya pesa na mimi kukaa humo ndani, nimeshamalizana na Steve na tayari nimeshampa pesa ya mimi kuendelea kukaa humo ndani kwa kipindi cha miezi 6 baadaye. Nahisi unaweza ukaenda ukaonana naye Steve, anaweza akakupa maelezo ya kutosha. Kama kuna lingine la ziada unaweza ukaniambia.
Watu wa mtaa wananiangalia kwa hofu, kila siku ni vita, lakini roho yangu inazidi kuwa na nguvu.
Nikutakia siku njema.
Steve. Steve! Mbona unavyonionyesha hivi? Ila sawa, hakijaribika kitu. Yaani nitahakikisha nitakula sahani moja na wewe mpaka kieleweke. Hii haishi mpaka iishi. Umekuwa nani wewe? Kuto kunijabisha jabisha, unafanya maisha yangu yanakuwa magumu. Nitahakikisha nitakula sahani moja na wewe mpaka kieleweke. Yaani haishi mpaka iishi. Umekuwa nani wewe bwana? Ah.
Wapi? Lakini nitaendelea kupambana, moyo wangu hauwezi kushindwa. Nitatembea katika giza.
Oh, dunia hadaa inanicheza, kila nikigeuka kuna majaribu. Nimechoka kidogo, moyo unasita, lakini bado ninasimama nikiwa hai. Mimi si mkamilifu, najua hilo. Maji yakipanda siwezi kuzama, nashika tumaini usiku kizidi, ninakuita sasa unisikie. Mungu nipe nguvu, nipe ujasiri, nivuke haya yote, nisivunjike leo. Ulimwengu shujaa, Mungu nipe nguvu na ujasiri, niyashinde haya ya majaribu. Ulimwengu shujaa, Mungu nipe nguvu na ujasiri, niyashinde haya ya majaribu. Kuna machozi mengi yamefichwa ndani na mizigo mizito imenikalia, lakini sauti yako inaninyanyua, inaniambia endelea mbele. Nikikata tamaa unani
Mama mdogo, mimi nimekuja hapa unisaidie kitu kimoja. Kiukweli ni swala la Steve kusimamia kila kitu tangu baba yetu kufariki, naona kabisa haiko sawa. Sababu inafikia stage mimi ninakuwa na mahitaji yangu binafsi nashindwa kuyatekeleza kwa sababu tu kila kitu anasimamia Steve. Lakini huenda kama system hiyo isingekuwa hivyo, ningekuwa na mimi na uwezo wa kumiliki mimi mwenyewe kitu chochote. Ingekuwa rahisi mimi kuendesha maisha yangu.
Unajua mwanangu Aisha, mimi nimekusikiliza tangu ulivyoanzia kuzungumza mpaka hapo. Lakini kitu ulichokuja nacho kwangu mimi hakiwezekani Aisha. Kwa sababu marehemu baba yenu kabla hajafa alishaandika mtu atakuja kusimamia mali zake. Na jina aliloandika kwenye vitabu vyake ni Steve. Mimi kulitengua swala ambalo amelipanga marehemu kaka yangu siwezi. Mimi kazi yangu ni kuangalia tu wapi kuna tofauti ili niweze kuweka sawa. Lakini mambo mengine kuingilia hapana. Hilo siwezi.
Lakini ba mdogo, hata kama Steve ndio amechaguliwa na baba kusimamia mirathi, sio kihivyo. Kwa sababu yeye mwenyewe hajui hata majukumu yake. Kwa hiyo mimi nikiwa na shida paka yeye ndio nimtafute nimwambie mimi nina shida. Si ndio maisha yanatakiwa yaende hivyo? Sasa mimi kumsujudia mtu kiukweli siwezi ba mdogo. Ndio maana nimekuomba tu tafute namna nyingine ya kunifanya mimi nipate pesa zile bila kwenda kumwangukia mtu kwamba nina shida ya hela. Kwa nini tusigawane tu kila mtu akamiliki cha kwake? Kiukweli ba mdogo, mimi ile jambo hata sijalipenda. Kwa sababu kwa nini achaguliwe yeye? Hata kama mimi ni mtoto wa kike, nina haki pia ya kumiliki mali. Yaani haya mambo kusema kweli ifike wakati yabadilike. Yaani hata kama mimi ni mtoto wa kike, nilikuwa na uwezo wa kupewa hizo mali na nikazisimamia vizuri tu. Hata yule mdogo wetu wa kiume, yule mdogo wetu naye mimi ningeweza kumsomesha. Si shida ni kusimamia tu na kuiendeleza miradi ambayo iliyopo.
Mimi nashindwa nini? Na ubovu hapa mimi wa kichwa, labda tuseme na akili zangu haziko sawa. Si niko mzima tu wa afya.
Unajua mwanangu Aisha, wewe ni mbinafsi sana. Kwa sababu sidhani kama ulishawahi kwenda kwa kaka yako Steve ukamuomba chochote kile ambacho unachohitaji, yeye akakunyima. Sidhani. Afu nakumbuka Aisha mwanangu, Steve ndio mtoto wa kiume. Sawa. Hata marehemu baba yenu ndio maana alimwandika Steve kwa sababu Steve ndio mtoto wa kiume. Steve ndio anatakiwa anapaswa kusimamia mali zote za marehemu kaka yangu, lakini sio wewe Aisha. Aisha, najua mwanangu wewe ni mkubwa kwa Steve. Lakini Aisha, wewe ni mtoto wa kike. Yule ni kaka yako Steve. Hakuna mtu anaotaka mali zake arithi mtoto wake wa kike. Yule kaka yako ndo mrithi wa zile mali. Na wewe kama una shida basi mpate Steve, na imani atakupa tu. Hawezi kukuacha kaka yako. Unajua mwanangu Aisha, wewe ni mtoto wa kike. Utaolewa, utakwenda kwa mumeo. Utakaa huko miaka dahari. Lakini mumeo akiamua kukuacha utarudi nyumbani kwenu. Utamkuta kaka yako ndiye atakayekulea wewe. Kwa hiyo na mtoto wa kiume ndiye anaobeba jina la ukoo. Yaani Steve hata akioa wanawake 100, mali zitarudi nyumbani kwetu. Lakini wewe ukishaolewa na mali zinakwenda. Sasa yule ndo ataendelea kuwa mlisi, ndo atabaki kuwa mlisi na ndiyo mlisi.
Ba mdogo, wala hata sio binafsi. Yaani hapa ninachokililia mimi ni haki yangu. Mimi ni mkubwa kwao. Kwa nini asimamie ambaye ni mdogo? Mkubwa abaki kuwa mkubwa na mdogo abaki kuwa mdogo. Ba mdogo, kama itashindikana basi. Maana mimi nimekuja hapa kukuomba msaada, nilijua utanisaidia. Lakini mwisho wa siku naona ni yale yale, hakuna lolote ambalo litaweza kubadilika. Sawa, haina shida. Mimi nitajua mwenyewe nitafanyaje.
Na mizigo mizito imenikalia, lakini sauti yako inanianyua, inaniambia
Kile nilichokisema marehemu kaka yangu sasa nakiona. Aliniambia Aisha ni binafsi, Aisha ni binafsi. Na kweli sasa nayaona. Na naamini huyu Aisha huyu angepewa hizi mali, sidhani hata kama ndugu zake angewagaia chochote.
wewe uko hapa. Mungu nipe nguvu, nipe ujasiri, nivuke haya yote, nisivunjike leo. Ni ada ulimwengu shujaa, Mungu nipe nguvu na ujasiri, niyashinde haya majaribu. Dunia hada ulimwengu shujaa, Mungu nipe nguvu na ujasiri, niyashinde haya majaribu. Ukuta ukinijia, wewe ni njia. Giza likiongea, wewe ni mwanga. Nitasimama imara hata moyo ukilia, kwa neema yako tu nitaendelea. Dunia ada, ulimwengu shujaa, Mungu nipe nguvu na ujasiri, niyashinde haya majaribu. Dunia ada,
Hivi kwa nini hizi draw mbili hazifunguki? Au ninachokitafuta kipo humu nini?
na ujasiri, niyashinde haya.
Sasa kama ninachokitafuta kipo humu, nitawezaje kuzifungua hizi draw? E Mwenyezi Mungu, nisaidie.
Dunia hada inanicheza, kila nikigeuka kuna majaribu. Nimechoka kidogo, moyo unasita, lakini bado ninasimama.
Steve mwanangu, nimekuita. Kuna jambo nataka nizungumze na wewe. Kuna vitu nimeviona kwa dada yako ambavyo sio vitu vizuri. Unajua Pindi marehemu baba yako yupo, alishawahi kuniambia kwamba Aisha, unajua marehemu babako alishawahi kuniambia kwamba Aisha ana rangi mbili, lakini mimi sijawahi kumuelewa kauli yake. Lakini leo nimepata kujua kwamba marehemu kaka yangu alikuwa anamaanisha nini. Kwa sababu Aisha alikuja, kuna vitu alikuja kuniambia, lakini vile vitu nilivyovitafakari nikasema kwamba Aisha huyu mtoto sio mtu mzuri. Sasa unajua mwanangu, wewe ndo mtoto wa kiume, na marehemu baba yako wakati anafariki yeye ndo aliandika vile vitu nani avisimamia. Lakini kwa kauli ya Aisha alichokuwa anakizungumza, sikutegemea kabisa kama Aisha anaweza kuongea maneno kama yale. Sasa mwanangu Steve, kuwa makini sana na dada yako Aisha, kwa sababu hata alivyoondoka hapa hatujamaliza mazungumzo vizuri, inaonekana ana hasira sana. Na wewe Steve ndo mtoto wa kiume mwanangu, na wewe ndio mwenye ule urithi. Sasa kuwa makini sana na dada yako, asipate hata nafasi ya kuchukua zile mali. Akipata nafasi ya kuchukua zile mali, mwanangu Steve, naamini wewe na ndugu zako mtapata shida sana.
Kiukweli baba, unachokisema sawa kabisa. Unajua mzee wangu alikuwa anapenda sana kuongea kwa mifano, lakini kwa sasa naelewa ile mifano ilikuwa inamaanisha nini. Kweli dadangu ni mtu mwenye tamaa sana, na hili kwa sasa nalishuhudia kabisa. Na huwezi amini baba, mpaka dakika mimi na Aisha vile kuongea kama ndugu hatuongei, na yote kwa sababu tu ya vile ambavyo anavyonichukulia mimi kama ni mtu binafsi. Yaani kitendo cha kunikabidhisha mimi zile mali niwe msimamizi, hicho ndo kwake hajakipenda. Chuki zake ni kwa nini nipewe mimi na asipewe yeye, na hali ya kwa yeye ni kubwa kuliko mimi. Na hapo ndipo chanzo cha ugomvi baina ya mimi na yeye kilipoanzia. Mimi niseme tu mzee wangu, mimi niko makini sana. Niko makini kwa sababu nishajua kwa sasa kuna mtu anataka kufanya kitu.
Okay. Mimi nashukuru kama umenielewa mwanangu Steve, lakini nazidi kusisitiza kuwa makini sana tena sana na dada yako. Mimi niko hapa lakini siwezi kupangua kile kitu ambacho marehemu baba yako amekipanga. Mimi jukumu langu ni kuangalia tu nyinyi watoto zangu, wapi mlipokosea ili niweze kuweka sawa. Lakini mambo mengine yote ambayo ameyapanga marehemu kaka yangu mimi siwezi kuyapangua.
Mimi niseme tu nimekuelewa mzee wangu. Nitajitahidi nifanye hivyo. Hakuna kitakachoshindikana. Na kuahidi. Basi sawa, mimi ngoja nikuache.
Na naona sasa hivi mdogo wako atakuja kunitembelea sasa hivi hataki.
Lakini sasa hivi yupo naamini atakuja. Nitajaribu kuzungumza naye tu hapa nyumbani bwana, muda wote atakuja.
Haya.
Msalimie mama bwana.
Haya.
Haya. She's a master.
Eh bwana, vipi kaka?
Ndugu yangu umeadimika sana, vipi?
Kaka, nipo hapa mjini.
Kuna kipindi fulani nilisikia kwamba umesafiri. Kumbe usharudi.
Kaka, nina zaidi ya mwezi sasa niko hapa hapa mjini,
Ndugu yangu. Kwa bila hata kuja nyumbani.
kwamba mambo tu ya hapa na pale, kuna mission hizi zinaingiliana na nini, ila kwa sasa hivi nipo.
Ndugu yangu, inaonekana huko ulikokuwepo huko kumekupenda sana, maana kidogo umenenepa nenepa, umenawili, sura imekuwa smooth.
Kawaida kaka, kawaida sana.
Kwa hiyo wapi sasa? Maana kinakuona upo hai hai sana.
Eh bwana, kuna jamaa kidogo naenda kumcheki hapo, baada ya muda kidogo nitakuwa hapo nyumbani.
Kwa sababu mazingira uliopo sio mbali sana na kwangu, ni vyema hata ukapita nyumbani kwanza mara moja, halafu kaendelea na shughuli zako.
Ah bwana, kuna mahali nataka nifike mara moja hapo, nadhani tutazidi kuonana.
Shizwe. Kwa hiyo unataka kuniambia hutaki hata kumuona shemeji yako?
Ina maana unataka kuniambia umeoa?
Ndugu yangu, kuoa wapi? Si unajua tena vijana sogea tukae, lakini ndio hivyo tena, shemeji yako nampenda sio poa. Kwa hiyo nafikiri na malengo naye. Soon naweza nikafanya process na nini. Tukaishi pamoja. Na Shizo hapo naamini kidogo utakuwa shehe pale. Bwana kanzu nini utachoma ubani, atakuwa mke wangu kabisa wa halali. Kwa hiyo si vyema bwana ukapita hivi tukamwone shemeji yako, wewe ndugu yangu bwana.
Sawa ndugu yangu, kwa kuwa umeniambia tufike nyumbani, haina shida. Si unajua mambo yetu tena vijana. Tusije tukakutana tena na shemeji huko njiani njiani, tukaanza kulopoka lopoka tena mambo yakaingiliana. Si unajua mimi na wewe ni ndugu.
Sawa, tuondoke.